Shikamoo shemeji.
Marahaba. Vipi za safari mke wangu?
Safi tu, si za wewe.
Ah, salama.
Mdogo wangu ndo huyo.
Ah, karibu sana.
Asante shemeji.
Basi mimi naelekea kazini, nikirudi tunaweza tukaongea vizuri.
Haya, kazi njema.
Sawa.
Mdogo wangu nisikize kwa makini. Hapa mjini shoga yangu upo. Mjini natakiwa uchangamke. Mambo ya kijijini usiyalete hapa shoga yangu. Upo? Kwanza mambo ya vitambaa vitambaa hapa hamna. Hizi nywele ukasuke kesho. Kesho ukasuke rasta shoga yangu. Alafu nimekununulia nguo. Nguo shoga yangu. Uvae upendeze.
Dada, mimi hizi nguo sivaagi.
We, uvai? Ha? Hivi unajua nimetoa shilingi ngapi kununua hizi nguo? Hebu shika kwanza utavaa. Usitanie wewe. Unataka yaani hapa unataka yaani uchangamke shoga yangu, upate wanaume wenye hela, upate madanga. Haya. Nguo ndo hizi hapa. Hii unajua inaitwaje? Hii inaitwa kago.
Hizi nguo anavaaga kaka.
Kaka, kaka nini? Yaani sio kaka, hizi nguo unavaa shoga yangu. Utapendeza, utakuja kunishukuru baadaye. Yaani baadaye utakuja kunishukuru. Haya. Nyingine ndio hii hapa shoga yangu. Hapa shoga yangu, nguo hizi nakwambia shoga yangu. Nimeenda mjini Kariakoo. Hii hapa kishati chake hiki sasa. Upo ndugu? Hiki hapa shoga yangu. Utapendeza, yaani utapendeza balaa shoga yangu.
Sasa dada, hiki si cha mtoto.
Sio cha mtoto hiki kinatanuka, unaona? Kinakutosha. Yaani size yako shoga yangu, utapendeza na hilo bodi lako huko nyuma shoga yangu.
Mimi siwezi dada.
Ukani wewe kanitafutie hela hapa huwezi nini?
Kama
Huwezi nini? Usiweza wewe hapa kitu gani? Eh? Hebu kwanza nenda ndani kajaribishe hizi nguo, jiangalie kwenye kioo kwa, yaani jiangalie kwa makini. Nenda kwanza ndani kabadilishe, kajaribishe hizi nguo. Haya. Kajaribishe hizi nguo ndani. Haya, kajaribishe hizi nguo. Haya, fanya uwezi, kajaribishe hizi nguo na vitambaa vitambaa sitaki mchezo wa vitambaa nyumbani kwangu. Haya, inuka nenda. Kajaribishe nguo, jiangalie kwenye kioo kwa makini. Mtihani. Yaani ananichosha. Eti nguo za kaka jamani. Mshepu wote mimi yani hapa ya hela, yani hapa mimi nataka hela. Yaani jamani, Jaribisha huko, jaribisha vizuri, jiangalie kwenye kioo.
shemeji, ndio nini sasa unachokifanya?
Wewe nisikilize, usiwe kama mtoto mdogo, jitambue, hapa ni mjini.
Sasa shemeji, ulivyofanya hivi dada, kama ndo angekuwa anatoka ndani ingekuwaje?
Mi dada yako muda wa kuamka mimi nishamjua, saa 6 saa 7 hawezi kuamka saa hizi. Halafu kiangalia mtoto yule kama huu na kuachaje mtoto mzuri kama wewe eh?
Shemeji, mimi namheshimu sana dadangu na ninamuogopa. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho nakitaka wewe, siwezi.
Nisikilize mtoto mzuri, hata mimi pia mke wangu namheshimu sana, lakini kwa staili hii au ushanimaliza kiukweli.
Shemeji,
Yaani moyo wangu wote umeenea kwako. Mtoto naita kama hivi, mtoto nikuangalie.
niache shemeji.
Sasa tunafanyaje? Eh? Wewe unataka pesa, utaki pesa? Niambie sasa, mtoto mzuri kama wewe, nataka pesa, utaki pesa? Eh?
Vipi? Nisikilize, naingia chooni, kishatoka tu. Jiandae. Nisikilize. Mimi naingia chooni, nikitoka. Sikilize. Usisahau nilichokuambia. Sijui umenielewa? Naomba
Wewe vipi?
kama kuna tatizo namwambia dada yako. Baadaye. Nisikilize sasa. Baadaye naomba tukutane. Sasa unaogopa nini wewe? Wakati wewe mtu mzima kabisa wewe, nisikilize. Unataka hela utaki hela? Eh? Hapo usifanye mpaka nikaongea sana hapo dada yako akasikia. Nishakwambia baadaye tukutane.
Poa.
Mbona umechelewa hivi?
Najua yule mjinga mjinga alikuwa ananisumbua, mara anataka kula, mara nimweke maji ya kuoga, kanichelewesha, nisamee baby.
Ah, sijali. Mimi shamba nini? Nakupotezea muda na kujua vizuri au vipi? Tuondoke.
Tuondoke basi tupite.
Sawa.
Wewe Luna, wewe ni binti mzuri sana na pia unavutia, na kila mwanaume anapenda mwanamke kama wewe. Luna, najutia kwa nini nilimuoa dada yako. Naamini ningekuwa na subira, nadhani ningekutana na malaika kama wewe. Ila sijutii sana kwa sababu tayari nilishakutana na malaika ambaye ametokea kwangu. Nakupenda sana, tofauti ninavyompenda dada yako.
Shemeji, hata mimi nakupenda pia, ila shemeji, hofu yangu pale tu dadangu atakapojua kama mimi na wewe hatuwezi kufanya kitu, hivyo nadhani itakuwaje shemeji?
Nisikilize Fairuna.
Kwa sababu namjua fika dada yako. Usipomwambia wewe, hawezi kupata ujumbe wowote ule kutoka kwa mtu yeyote, kwa sababu hiki kitu ni siri yetu mimi na wewe. Nani atakayeweza kumwambia?
Ila shemeji, tambua hakuna mahusiano ambayo yananificha.
Nalijua, lakini hisia zangu zimejenga kwako. Nakupenda sana
Nakupenda.
kweli. Yaani mtoto wewe ulivyokuwa mzuri hivyo, kama malaika wa peponi.